Proud and raised in ghetto. Anafurahia sana. He's also an artist. He'll tell us more. But then he comes from Kasarani. Watu wa Kasa najua mnamuona na ameniambia, amewaambia mtamuona kwa TV. Here he is. So karibu sana Mr.
Yeah, Alkaline mwenyewe poa sana.
Alkaline. Vipi? Ah, look now.
Look jo, sijui utaiona tu yani ukiangalia huko nyuma.
Yeah.
But then ya kazi ukiangalia walini anoint, unaona kama kuwa ghetto star wetu kani anoint, so like nyuma imepigwa label yake #Alkali ghetto youth anointed one.
Uh-huh.
Yeah.
Jina Alkaline ilitoka wapi?
Alkali. Okay, unajua mi okay, sikujisifu sana but unajua nilikuwa napenda chem sana nikiwa high school. And then kuna ile tu niliangalia, ukiangalia yenyewe group 1 metals zinakuwaga very reactive, unaona? Ya zina react alafu vitu mob, yani kuna ile chemistry iko hapo ndani. So nikajiita hiyo jina because nilikuwa
Unajua ule msee hakukuwa anapitia class ya chemistry.
Ai, wewe wacha kunituanisha kwa.
Sasa anajaribu tu kusema yes, yes, yes.
oh,
So
Nilipata A by the way, Kem.
so niliona acha nijaribie chemistry kwa music itaweza.
okay, that's nice.
So ndio nikaona acha nijiite hivyo. But actually name zangu zenyewe zile watu walikuwa wanajua nazo since kitambo, kuna jina Kasepe, kuna Demashieza, alafu kuna Meja bado niko high school walikuwa wamenipiga ile label, yani Meja wewe ndio baba, unaona? Yeah, stuff kae.
Wewe ndio head boy.
Wewe ndio head boy.
Eh.
Usikanikumbushe head boy, unajua nilibiangwa kura bana. Yeah.
But umesoma kwa KU for now.
Alright, now niko KU, niko pale napiga forensic science. Ni yani ni ile tu nilipenda, yani unajua masomo pia ikikukubali unago nao, lakini talent huwezi uiache, unaona? Yeah, so unapata yeah, niko kampo hapo kushughulika yani. Yeah, because lazima uko na ile kitu constant. And actually youth wenye wako pale nje mimi tunaweza waambia hata kama unapiga music, unajua education yenyewe inakuwaga kitu ya maana. Ukiwa na ile platform ya education inakuwaga poa sana. So unapata mtu kama mimi yenyewe nilikuwa napiga music, but my mom used to tell me like, yenyewe kijana, usipofanya masomo vizuri yenyewe itakuwaga life utakaga kasi kasi siendi ile jo. Nikaangalia hivi nikasema hey, alafu unajua kila mtu bedhe, kuna song fulani imetoa inajiita Money Dream. Yeah, kila mtu utakaga ile life poa. Ah, so mimi nikaangalia hivi nikasema acha niangalie masomo. Najua masomo nasikia iko na ile constant money ukiandikwa. Ya, alafu ingine music unaiduka part thing. Yeah.
Talent ni kazi.
Yeah.
So Alkali, when did you start singing?
Kwanza kuimba mi mziki nilianzaga primary. Nakumbukaga jo primary hapo assembly yenyewe nilikuwa na ile courage bado nilikuwa mdogo. Naenda nawapigia ma verse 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 and kila mtu hadi kuna siku bedhe tulikuwa tuendege ilikuwa Brazil. Ya before nitolewe shule because my mom aliangalia kwa like jo kijana asomi. Unajua my mom ni wale watu like ni books. Yeah, so books ndio everything. So like asomi hadi nikatolewa. Yeah, but nilianzaga primary. Yeah.
And what really inspired you?
Oh, kimusic.
Eh,
Music yenyewe kitu yenye imefanya niingie music ni story na ile life yenyewe mimi naona sasa pali tuko. Ukiangalia youth yenyewe sana sana from the ghetto part, unapata yenyewe ni vitu mob zinawapenia. Alafu mi sikatai, as in yeah, things happen huko, tunawa blame hawa vijana wako kwa crime, these ndio magangster. Au bedhe ukiangalia hadi ukienda bash utajuanga tu hao ni watoto wa matajiri au wametoka ghetto, unaona ile, and then like mji associate na unaona hiyo, so unapata
So watu wa ghetto wanaogopa matajiri.
ni matajiri wanaogopa wale mavijana, hatuwezi ogopa, yani kuna ile gap. Yeah, so mimi nikaangalia nikaona naweza fanya nini because nakumbukaga nikiwa high school nilikuwa na reunite wase sana, and actually ndio ilifanya nitolewe because waliona ni kama sikuwagi into them, unaona ma nakumbuka alikuwa Mr. Nani nikajina yake, okay, as in the department, but then nilitolewa upili nikiwa form 3, nikienda fourth walikuwa wananiambia hey, wewe hapana, because nilikuwa napata mimi sijaipeleka mtoto mbele, lakini kwa naongelesha ile wanatulia. So nikaangalia nikaona if niko na hii impact then naweza ingia muziki, naweza kuwa kitu poa. So main inspiration ni what ghetto kids wana go through. Alafu kuna ile hiyo gap, naona naweza feel hiyo gap bado na government. Kama ukiangalia extrajudicial killings zimegrow sana. So kuna bidii, kuna song fulani bado hiyo sijatoa ukiangalia Punchline zake, for example, shooting all day, yani shooting all night, losing life every minute, every hour. Alafu ndio naambia Mr. Police, cool down your temper, these are freaking arrogant innocent creatures, muelewe tu, unaona?
So that's rhythm sasa.
Yeah, hiyo ni rhythm sasa.
Hiyo ni rhythm. And your message, okay. Your message, who do you tend it to reach to?
Message yangu mimi nitaka ipate mayouth wote, all the youth yani.
So mzae sikiza ngoma yako.
Okay, inalingana juu ukiangalia mi na okay, ngoma nafanya ya. Unajua kuna ile aim yangu ni reach to the youth, and the same time ukiangalia ka hiyo wimbo nimekuambia inajiita Money Dream, hiyo hadi mzee anaweza sikiliza because everybody wants the cash, si ndio? But for you to get the cash, what do you do? Get out your bed and pull up your pants, unaona? And make it a work and make it a count, unaona? Yeah, so lazima hizo punchline ndio nawapigia, kila mtu anaweza sikiliza. Kama hiyo yenye nakwambia hii ya every time separating, separation, everybody, everyone na every nation. Ukiangalia hiyo wimbo ni ya kila mtu, hadi unaweza isikiliza. Sasa ukiangalia separation yenyewe tuko nayo sana sana. So unaweza sikiliza, ni ya kila mtu, but aim, kuna ile aim ya kila mtu. Aim yangu ni ku reach out to the youth, and also bado kuna wimbo zingine napiga ibaki like even the fathers wana to understand. Unajua inafika pale mapero understand my youth wao. Kwa like wewe uko hivi hivi na hivi, and that's not the way. Yeah, so kuna zile bado naandika, naandikia mom, naandikia dad, naandikia yani the mother father thing yote naweka.
Speaking of that, eh? Hii ngoma ya Ghetto Youth, eh?
Aha.
Let's talk about that. Ulikuwa na what, okay, what was in your head uki come up na hii ngoma?
Okay, hiyo ghetto youth enyewe nilikuwaga job, nakuwaga nimefungua place yangu ya nikalaibu. Ni ile bado mimi yule mtu natambua bado masomo inaweza, so nikuwaga tu hapo kwa laibu. Hiyo siku bado ilikuwa mchana, watu hawajakam. Sile nimekaa hivi nikafikiria yani. Obedhe kwanza before niongelee kitu naweza taka sana ku big up Bling. Sijui kama unajua DJ Bling wa ghetto. No, msikiliza sana. Hiyo siku nilikuwa nasikiliza tu ghetto hapo. Nikasikia venye wameongelea jo mavijana wanaangushwa angushwa nini nini nini. Nikaona vijana wameangushwa sana. Ni nini inaweza kuwa tunaweza fanya, unaona? So ndio nikaangalia, nikiwa tu pale nikaangalia mimi na work hard sasa, unaona? Najaribu kutengeneza future yangu. So nikitoa hii message kuna mtu anaweza ifikiria, ndio pale nikapata chorus kwanza. Baki na miyadi, yani huku nyumbani, unaona? Baki na miyada, mi wakinada. Like a father, me a getting nada. Get a life making me go mad like bombo clat say me a shooting father. So ukiona hiyo lyrics venye iliingia ni ile niko home na work hard. Na hapo ukiangalia nimejiwekea hivi mimi ndio ni so ni mimi kama father, unaona? Mimi kama mzazi. Alafu jo niko as no, as in yani no, bado.
Wewe ni mzazi?
As in mimi kama mzazi, ile design yenyewe unajua kila mtu akijistruggleia jo ni kama mzazi, unaona? Ukiangalia nimejifungulia hiyo place yote, wewe ndio na manage, so ni mzazi kivyako.
Yeah.
So nikaangalia niko ghetto, alafu bombo clot, nasikianga bombo clot ni wajinga. Ushaipata kama wewe uko ghetto, wewe ni mblei na hujui kitu, au bombo clot ni fala, unaona? So kama fala mimi na press yani hiyo button na napiga na shoot a step huko mbele.
Yeah.
Yeah, so nikaangalia hiyo nikapata hiyo punchline. Alafu ukiangalia like the whole song, but hiyo song inaongelea vitu mob sana. Ukiangalia lyrically yani, ukiona nimeongelea hiyo stuff ya back in Amia, that's the chorus. Then from there naambia every ghetto say the gangsters smoking I grade them quality, all they do is getting dirty money, never think to get the clean money. Yani unapata most of the boys wana ile kupapa ameenda na simu yako papa papa, yani wizi hiyo nini nini, wanafikiria tu kupata pesa vibaya. So mimi nikiangalia hivyo nikaona hapana, wacha kufikiria hivi, let me tell them unaweza get clean money. Ndio naambia never thinking to get the clean, clean money, of which ile pesa iko hiyo clean money.
So ni wewe mwenyewe unajiandikia nyimbo zako?
Lyrics, mi bedhe na thank God yenyewe lyrics zikuja. Nikikaa hivi yani kidogo hivi lyrics inajileta yenyewe, so unapata mimi najiandikia.
Okay then. Huyo ni Alkaline and you heard about the Ghetto Youth song. So you views at home, nataka msikize hii wimbo, msikize hizo rhythm, niambie kama lyrics ziko poa. Remember to keep the conversation lively on our social media at Facebook on sorry, eCircuit on Facebook. Listen to the music.
Bullet in my head. These are for the ghetto youth in a whole universe. Them are anti-meters and the reators. We don't care. All we are telling them is that we are going forward. Every ghetto youth, every ghetto youth. Back in me yard, me working harder. Like a father, me a getting harder. Ghetto life a making me go madder. Like Bumbo Clat say me a shitty father. Back in me yard, me working harder. Like a father, me a getting harder. Ghetto life making me Bumbo Clat say me a shitty father.
Go mad like
Every ghetto say ah, the gangsters.
smoking I grade them call it honey.
All they do is getting dirty money. All they do is getting dirty money. Never think to get the clean money. Back in me yard, me working harder. Like a father,
Me a getting harder, ghetto life making me go madder like
Bumbo clat say me a shitty father. Back in me yard, me working harder. Like a father, me a getting harder. Ghetto life me mad. Every ghetto youth now rise up, up. Step up to the left, let's keep harder. We are shelling down like it's murder. We are going for the bumbo clot man. Every ghetto youth are wakada. Everything them a do face harder.
everything them a do face harder, everything them a do do face harder.
Everybody now we are step like rumors we are spread to the far east, west, west we are rich. Every ghetto youth now them prepared. Everything bad, bad, bad we are step. Everything bad, bad, bad we are step. Everything good, good, good we are light. Everything good, good, good we are light. Me say God, hear us out. We Africa like babies we say. Anytime we are see them a fall, give us strength, give us courage to face them all.
Me say Jah, you are linky. Link me to the wallet, share it all.
Like virus,
Let's spread to the whole world now.
With no cure, no vaccine, no antidotes. God said, back in me yard, me working harder. Like a father, me a getting harder. Get a life a making me go madder. Like Bumbo Clat say me a shitty father. Back in me yard, me working harder. Like a father, me a getting harder. Get a life making me go madder. Like Bumbo Clat say me a shitty father. Every ghetto youth say are the gangsters. Smoking I grade them, call it honey. All they do is getting dirty money. Never think to get the clean money. Every ghetto youth now rise up, up. Step up to the left, let's keep harder. We are shut it down like it's all murder. We are going for the bumbo clot money. Every ghetto youth are wakada. Everything them a do face harder. Say everything them a do face harder. Everything them a do face harder. Me say God, hear us out. We Africa like babies, we say. Anytime we are see them a fall, give us strength, give us courage to face them all.
Damn. Hey, rhythm nazo. How do you, okay, I want to understand hii kitu moja.
Okay.
Eh? You guys that mnafanyaga rhythm. Mnatoaga pia accent?
Accent. Okay, ukiangalia kuna ile mimi yenyewe sijui, yani siwezi kuambia mimi hujifanya kama ati Majamaika ati hiyo kitu kama hiyo. But kuna hiyo jina alisema inaitwa Demasheza. Hiyo jina nilipigwa na boy anajiitaga Shadrack tukiwaga high school. Hiyo school, not high school, primary. So like primary back then yenyewe bado hata rhythm sikuwa najuaga rhythm ni nini, unaona? But tulikuwa napigaga zile beats zile kwa class. Unapiga unaanza tu kupiga kitu like sidom oko ya telescopic. So hiyo ikikuja tu hivyo, yani kwangu ilikujaga naturally. Like something natural, hiyo accent ni natural sana, but ile kitu naweza sema kwa zile songs zinakuja na zingine utapata kuna ile mistake wasanii wengine hufanya. Unapata wanataka kucopy, like unaona ile unapiga exactly, unataka kujifanya wewe ni cartel. No, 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 no. Unaona stuff kama hiyo. So like do your thing man, alafu unapata zinakaa mtu, inakaa ina flow tu.
Zina flow.
Yeah.
Ay, but ngoma iko.
Ngoma ni kali, alafu kitu mimi naweza ambia wasee pale youth wenye wako pale home, one thing yenyewe mimi naweza taka kuambia ni tujiaminini, alafu tusikae kwange tuna blame. Unajua like the youth always tuna blame. Uko like mapero, uko like the government, uko like the damn police, uko yani uko hizo zote, unaona? But wamefanya nini? But sasa ni wao wanajiangalia, because ukiangalia tukiavoid crime, tukiwork hard, tukifanya everything yenye inafaa, and then ikuwe kuna watu wako after sisi, sasa hiyo tunaweza sema something. Lakini ukipata sasa it's all up, it's by the way youth ni sisi. Ukiangalia like ile percentage kubwa ni sisi youth.
Tunaweza do anything, we can change this world if you want to, but ni ile step to initiative, to take a step tufanye hiyo yote. Mi kitu hiyo ndio kitu yani naonaga, actually hiyo ndio kitu hadi bado imeni-inspire because na feel nakuwaga touch na stories za my youth sana.
Na my youth, huh? And speaking of, umesema hata wewe ni daddy, eh? Like unajiita dad kwa wengi.
Yeah.
Now, tukianza you mentioned about your parents walikuwa wanakuambia usome. Now, do they support you nowadays after umefika hapo?
Okay, mi yenyewe big up mom, najua yenyewe unaniona na sitadanganya. Okay, kitu naweza sema, I love my mom sana and my dad, they have been very like supportive. Na kuna kitu by the way mimi na learn, ndio maana nimeingia music. Nakumbukaga nikiwaga high school. Nilikuwa natoka high school nasikia madhe anakuambia uendi mahali ukae uso.
Usome.
Ai, naona hapana, alafu sasa unapiga hesabu kuna bash fulani. Uko like, "Hey, really? Mom, as in, kiasi tu, ah, hapana.
Yeah.
Ka usome hizo bash ukiingia campus hivyo ndio utuambia.
Ziko mingi.
Ziko mingi."
Yeah.
So mimi niko like naona na and then my dad ni ule acheki. My dad ni wale straightforward. Mimi nataka kijana anajua. Sitaki mchezo kwangu. So like huyo my dad yenyewe tulikuwa kiasi.
Yeah.
Yeah, so unapata like after nilimaliza fourth, I thank my parents walinipatia good foundation. Nowadays I don't rely much on them. Unapata okay, me I live on my own and I'm trying to do everything on my own because bado kuna siblings, unaona? So like because kama pesa iko mingi ile unaachia yenyewe pia kimwanaume kama ni first born, unaona? Lazima ni set a good example. Yeah, so unapata right now everything nafanya yenyewe naweza sema mostly naifanya kivyangu, but sasa unajua unaweza kuwa unafanya vitu kivyako, lakini ni nani anakupatia zile idea?
Yeah.
Unapata the parents wako pale supportive, kijana fanya hii, sikafanya hii, fanya hii, this the way is. Ukipata hadi nikiwa na kitu nataka kufanya ka project, naenda, "Dad, niko na hii project, iko poa ama yuko poa?" And wako like, "Yeah, go for it, this is not a good one." Yeah, so wako very supportive in ideas, wako very supportive in like the way na live, bado like wanajaribu kuangalia venye naenda nisika mess up, unajua bado mi yeah, wana follow up everything, yeah.
Yeah, wana follow up. Are you signed by any records by the way?
Mimi sijasainiwa na any records, but the historia hadi hiyo ngoma venye ilikuja mnaweza cheka mwisho.
Ilikujaje?
Hiyo song venye ilikaa, hii song nilikuwa nimeipiga yenyewe, unajua yenyewe saidio ni mob, so niko like kuna beshte yangu anaitwa Da Vinci, yo big up Da Vinci sana, pia ni msanii.
Tuchekeshe.
Da Vinci alinipeleka studio fulani. Nimeenda studio, it's 8000 and yenyewe hiyo pesa hakuna juu ukiangalia juu unafaa ulipe rent, yaani kuna zile lazima ukule. So unaona nikaongea ongea na mtu nifanyie tu audio hata kama ni nikamwambia acha nikam na beat, and ako like pesa ni hiyo. So K Production jo, big up sana. Kuna huyo wase wameokoka jo, if you are saved kama mimi and hao wengine jo, tushukuru Mungu sana because huyo mse nilimu approach and nilikuwaga like niko na song, tunaweza fanya nini na hii song? Akaniambia, "Song ni gani?" But this is not my first song. My first song inajiita Kenyan Girls. Kuna song inaitwa Kenyan Girls. So hiyo ndio tulifanya kwanza. Ile ilikuwa na lyrics zake, "Kenyan Girls safi take over, them gonna go female dogs all over, whole world with Hanover, promising with no hangover." Si ile nilikuwa nimesifu ma Kenyan Girls sana, but unaweza shock, unajua ni gani na hii iende kwa mwenye alifanya hivyo. Hiyo song iliibiwa.
Hey.
And right, actually hadi jana nilikuwa nacheza Kiss, hadi my friends wananitext like, "Sikiliza hiyo song," and I'm like, "Hey, really?" Juu nilitembea studio tatu, sitataja hizo majina, lakini si kitu poa. Juu hiyo ngoma ilikuwa poa, lyrics zake ni poa. Kidogo kidogo mi nasikia jo lyrics nashindwa nini. Hadi my friends wako like, "Hey, ngoma yako iko Kiss." Niko like, "Hey, sasa nimefika Kiss kwanza." And I'm like, "Jo, this is not my song." So nilifeel vibaya. Alafu hii ngoma ya pili ndio huyo artist by the way ameokoka, hafanyangi hizi wimbo. Yeye anafanyanga song za kama akina Angela Chibalonza, akina hizo gospel hizo.
Yeah. Gospel songs.
So ako like, uko na talent, vile alisikiliza lines, uko na talent, I'll record you. Nikamwambia mi sina pesa. Kaniambia, "Don't worry man, it's not everything. Hii talent ukiinacha pesa itakuja tu pesa."
Nitaleta.
Tukafanya naye kazi, akafanya everything, nikafurahia sana. And then Kuna Kolo, Collins Beth, kuna pale akina Irene, au ndio walinisupport kwa video. So video sasa hao wako like, hey, wanatoa ile idea, hii ngoma ni ya ghetto, tuifanye hivi na hivi na hivi. Then shout out to Derek. Derek ako na kamera yake tu, makakama katuchukua nini. And then lastly editor mwenyewe akanieditia. Yeah, song ikakuwa, tukaitupa YouTube, kuitupa YouTube, ikapata viewers, and mimi nashukuru wenye waliwatch by the way, because si isi kuifanyia ati ile enda mniangalilie video yangu, enda niangalie, enda niangalie. I was by then niko ile na niko na uoga kidogo, niko like, hey, nimefanya kazi. So ndio nilikuwa kila siku naangalia na hey, viewers wanapanda hadi wewe mwenye alinieditia ako like, wow, kweli hawa watu ni akina nani wanakujua? Naambia jo, wenye mimi niliweka tu, wenye nilipea hiyo link ni kwa group tu, nilituma kwa group moja yenye nilikuwa na sikuwa sure kama watu waliwatch.
Okay, and have you heard about Studio Mashinani?
Studio Mashinani. Wacha mimi niwaambie kitu moja tu. Hizi vitu tunazisikiaga kwa TV.
Vitu gani?
Na kwa nini hujatake initiative ya kujaribu ku
What do you mean?
Acha nikwambie, vitu zingine tunasikiaga kwa TV. Unasikia, oh, kijana fulani aliinuliwa. But then thank you guys, Y254 jo, strong.
No, we thank you. We appreciate you.
Thank you mimi.
Yeah.
Unaona ile, yani ile kutambua kazi yangu kunileta hapa. Niambie tu boy mgani wa ghetto ampiga wimbo yake hivyo, ushamsikia mahali. Eko Dydda is a very good guy, love that guy. And I sing, he is the what? Yeah, akona ile title amejieka title ya he's the king of ghetto. Eko Dydda pali uko home, if you are a king of the ghetto, then make us tuone hiyo kitu, sawa? Atry, yani unapata kama hiyo mashinani, umesema studio mashinani. Sijaiona. Na hata nimeisikia hapa na nyinyi, na kama inakuwaga kwa nini, ningekuwa naenda huko daily kurecord.
Okay. Sawa sawa. So Studio Mashinani is an initiative that was brought up by the government to help youths wale wana vipawa, wana talanta, kuimba and they don't have funds. All you need to do is you log into www.ajira.com and what you require is your ID and most probably simu, si lazima uende cyber. With 10 shillings, you are able to log in, book a specific day, you go and book the recording and it's free, by the way. Sasa usiseme eti, oh, siwezi imba, oh, lazima nisapotiwe na my parents. No, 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 no. Definitely, if you have a phone or you can go to a cyber, it's that smooth.
Sasa nitakuwa nashinda huko.
Yeah.
By then ni better cause unatrainiwa. Kumbuka it's www.ajiradigital.go.ke. Very simple. You just apply. Bundles za ashu, unaingia, you book a session.
Oh, and every.
Studio kuna, there are four studios actually. So kuna moja koma, there are kutalingana location ile huko. So you go to it. It's a free session. Unafunzwa, una record na you do your audio.
Hey, that's great.
Yeah.
Na unasikia ilianza kwa kitambo kweli?
It's around kitu 3-4 months.
Oh, bado si mzee vile. Ah, basi at least nikitoka huku nimetoka na kitu.
Yeah?
Thank you.
Nikitoka huku so I appreciate, alafu
Preach that message kule ghetto, waambie wasi involve into dirty dealings. At least they do something useful with their lives. On that note, in this music industry, most probably maybe there's someone you look up to na tungependa tujue.
So
Is there anyone?
ama collab na yeye.
Collabo. Mimi yenyewe kwa wasanii wa Kenya jo, those they are big artists. Okay, kuna msanii nilikuwa napenda nikiwa high school, alikuwa anajitaga Major. Mnamjua, si ndio, kwenye ma ambulance.
Mejja Genge.
Jana nilikuwa Degogia stuff. Huyu msanii nilikuwa nampenda sana. But kuna ule mwenye mimi anakuwaga anani motivate. Okay, si Mkenya, sorry for that. Anaitwa Patoranking. Ukiangalia, he's the first guy amesainiwa from Africa na studio yenye na recording ya akina Beenie Man. Nimesahau hiyo jina the studio. He's the first guy in Africa kuwa signed in huko. So nampenda sana. But wale watu naweza penda kupiga nao collabo, kuna
Mtambue Irene anafanya rhythm.
Irene. Oh, by the talking of Irene, niko na song by the na niko nimesema nikikuja leo lazima nitasema msanii mwenye ataweza kufeel hiyo feel atafuta dem.
Eh.
Kuna hiyo song inajiita Mathematics, iko na lyrics yenyewe kali. Mtaka punchline? Ile ni maths by the pure maths, inajiita maths.
Girl do the math. So natafuta dem afanye the chorus part na anaweza fanya some punchline. Irene namtambua, ni msanii mkubwa, anapiga rhythm vipoa. Na Irene pali huko unaweza nitafuta, tunaweza fanya kazi mzuri by the yeah. Alafu Khaligraph Jones jo, huyo jamaa namtambua, huyo ni baba yani.
Baba.
Those people wenye mnajaribu kudiss mse, Khaligraph Jones ni baba. He's the first musician mwenye nimeona na rap
Okay. As we wind up now, what are your future plans?
My future plans kwa industry ni mi by the aim ni kugrow na kuweza ku reach out to the, as in ile the biggest number yenye naweza my youth, and hiyo ndio my biggest dream, ile niweze kusikia youth wanasema like enye this guy yenye alitusaidia, yani lyrics zake zilitusaidia. Naweza taka kuwa nasema like yenye if it's not for Alkaline kusikia ile song fulani inaweza kuwa yaani hiyo tu, hiyo ile mtu anasema because of this, because kama mimi nilisoma because of something, una alisema anasema mi yenyewe kenye ilinifanya nitoke mahali fulani ni so like na try ku hiyo gap nimalize.
Oh. So tunakushukuru sana by the way. Naona una story unaweza kaa hapa hadi kesho.
And story ni mob.
But then we appreciate you. Remember to check it out, Studio Mashinani. It's a good process. And that was Alkaline. Amesema kutoka Kasa. He's representing Ghetto. You've heard his music. And you guys as well. Tunasema talent ni kazi, mko hapo home. Hujui story ya Studio Mashinani. Remember, it's a free session. All you need is your ID and the process is simple as. But we thank you for staying tuned. Then right back after this, tutakuwa na youth and entrepreneurship, and let's keep it Y254.
And yeah, I'm standing on the stage, looking at the audience, I'm frightened. The